Jina langu Elisaria Ndaskoi Nko, ni meneja uendeshaji wa mradi huu wa kuhifadhi wanyama ambao wako kwenye hatari ya kutoweka. Sana sana tunashughulika na mbwa mwitu na faru kama mlivyoona, lakini pamoja na kushughulika na mbwa mwitu na faru, kwa kuwa kazi yetu ni kuwatunza wanyama na kuwarudisha porini, baadhi ya tembo waliopata matatizo, kwa mfano waliofiwa na mama zao wakiwa ndama wadogo, kwa kawaida akifiwa na mama anataka matunzo ya uangalifu wa kitaalamu, na hii ni kazi yetu. Kwa hiyo tunao tembo wawili hapa. Huyu mmoja alimpoteza mama hapa hapa Mkomazi, katoto kakabaki kameishiwa nguvu, kakafika kwenye kambi ya mlinzi wetu. Kwa hiyo tulipokachukua tumekatunza, kameendelea mpaka ulivyomuona amekuwa mkubwa kiasi fulani, mwenye miaka 4 na kitu sasa hivi. Sio muda mrefu, mwaka jana kule Mikumi pia kwenye vijiji kukawa na mtoto wa tembo ambaye ameachwa tena hivyo na mama, na alikuwa kwenye hatari, afya ni mbaya, ikabidi wamrushe kwa ndege wamlete hapa, na yeye ameendelea vizuri mpaka hapa. Lengo letu ni kuhakikisha hawa wanyama wanaendelea kuwepo, na tunafanya kila tunaloweza kuhakikisha kwamba vizazi vyao vitaendelea kuwepo. Ndio juhudi za mradi wetu, na kwa hawa tembo tumefika hapa. Tulikuwa hatuna mradi maalum kwa ajili ya tembo, lengo letu ni faru na mbwa mwitu, lakini imebidi ikitokea kwa tembo au kwa mnyama mwingine yoyote ambaye tunaweza kumsaidia tunamsaidia. Utunzaji wake ni gharama. Anakunywa maziwa ya SMA. Haya maziwa kopo moja ni shilingi 50,000 au zaidi kulingana na bei tofauti kwenye supermarket nyingine, lakini sio chini ya shilingi 50,000 kwa kopo moja la gramu 800. Na hapa alipofika sasa anakunywa makopo 4 kwa siku. Kwa hiyo ina maana kwa kila siku anahitaji shilingi 200,000. Lakini tumepata watu ambao wana moyo wa kusaidia wanyamapori walioko kwenye hatari kama hawa, na kwa kweli hatujawahi kuishiwa hayo maziwa. Anaendelea kunywa na unamuona anakuwa, ana afya nzuri, na tunatumaini ataendelea kuwa salama.
Labda mnategemea wakiwa wakubwa muweze kuwaachia wawe huru ama utaratibu ukoje mpaka watakapozeeka?
Lengo ni kwamba kadri wanavyokuwa wakishajitegemea watarudi kuungana na kundi lingine la tembo porini. Lengo letu ni kuhakikisha wanyama wanarudi porini katika mazingira yao. Vitu vya kuzingatia kwa tembo wa porini au kwa huyo ambaye tunamhifadhi.
Tembo yoyote tu.
Tembo yoyote, vitu vya kuzingatia kwa tembo ni kuhakikisha kwamba hutamsumbua. Tembo si mchokozi, ila akiwa kwenye mazingira hatarishi anajitetea. Lakini mara nyingi sana sisi tunapokutana na tembo porini sio adui wala sio hatari, maana akikuona anaondoka. Ni wanyama wanaoheshimu watu, lakini unapowachokoza wanakuwa wakali kwa namna fulani. Ni zile hasira zake anazimalizia pale kwa kuchanganya na kuvunja miti na nini, lakini sio wenye nia ile ya kuua, ila pale anapojitetea.
Hawa wanyama niliwazoea kwa sababu kwa kutokana na mkuu wangu alivyonifundisha. Alinifundisha jinsi ya kumlea mnyama, kwamba mnyama ukikaa naye kwa kumkaa naye kumbembeleza atakupenda na utamzoea vizuri.
Inua mic juu.
Huyu mmoja alipatikana kwa kuwa alipatikana Mkomazi hapa. Alikuja mpaka kwenye nyumba ya mlinzi hapo kiwanja, na akaja hapo ndio kanani, ndio mlinzi akanani akaingia ufunguni mwa kitanda. Kakuwa kadogo sana huyu mkubwa huyu. Akaingia ndio mlinzi akamuita mkuu wetu ambaye ni Tony hapa, akamuita kumuita akanani akaenda akamchukua akamleta hapa. Mleta ndio tukaanza kumlea. Huyu mwingine naye alipatikana huko Mikumi. Akaletwa hapa kakiwa kadogo, ndio tukamtunza na ndio tuko naye mpaka sasa hivi.
Muda gani tangia yule wa kwanza mmempata?
Mwaka huu ni wa 5 na miaka 5 na nusu. Hawa hawawezi kuzaliana hapa, bali wakiwa wakubwa wataweza kwenda porini. Kwa sababu hawa ni dume, labda watakutana na majike na wataondoka. Watazidi kuendelea kukaa Mkomazi. Wananimisi ndio, na mimi nawamisi. Kuna wenzangu kama kuna ndugu yangu aliyoko hapa ambaye ninamuita ni kunisaidia siku zile kama siku za kutoka kwenda Jumapili kanisani. Ni jinsi nilivyowazoeza kwa sababu jinsi ninavyoongea nao, Na amenizoea ninavyomuita na anajua nimemuita.
Kwa watu hapo wenyewe tuko hapa hapa.
Kule sio huku.
Oya, mbona unamtishia?
Alikuwa hajaniangalia Nancy hapo.
Halo. Naam. Hao wanataka wafanye kikao fulani. Lakini nataka wale
Hapa amefundishwa hapa hapa na wataalamu, tunashirikiana mambo ya kuhifadhi hao wanyama, tunashirikiana kila mahali. Ukikuta mtu anayemhifadhi tembo kule mbuga gani au nchi gani, tunashirikiana wote. Ni kama faru pia tunashirikiana kwa kila kitu, madaktari, wataalamu na kozi, tunashirikiana kwa namna hiyo. Yeye amepata training hapa hapa na amefanya vizuri kwa tembo huyo wa kwanza, na huyo wa pili sasa hivi anaendelea vizuri, kwa hiyo tunajua yuko vizuri. Lakini kwa porini, kwa mfano, tunapokuwa porini, ukimwona tembo anakuja, ana mambo mawili. Anaweza kuja kwako, anatafiti wewe ni kitu cha namna gani, ni hatari ama sio. Na utamuona sana sana kwenye masikio. Masikio yake atakuwa amenyanyua, yamekaa upande, ana utafiti. Lakini anapokuwa amekasirika, ameamua kuchukua hatua, anarudisha masikio nyuma na anakuja kwa kasi, na hapo unajua kabisa hapa ni hatari, lazima ujiokoe. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu, lakini ukweli ni kwamba sio kwamba kila tembo akimuona mtu tu anamshambulia, hapana. Kama neno la Mungu linavyosema kwamba watu walipewa mamlaka ya kutawala wanyama, hakuna mnyama asiyemheshimu mwanadamu. Sema tu kule tunakowachokoza ndio inakuwa shida.
Kwa watu hapo wenyewe tuko hapa hapa.
Kule sio huku.
Oya, mbona unamtishia?
Alikuwa hajaniangalia Nancy hapo.
Halo. Naam. Hao wanataka wafanye kikao fulani. Lakini nataka wale
Sema hata mimi nilikosa.
Kwa watu hapo wenyewe tuko hapa hapa.
Kule sio huku.
Oya, mbona unamtishia?
Alikuwa hajaniangalia Nancy hapo.
Halo. Naam. Hao wanataka wafanye kikao fulani. Lakini nataka wale
Sema hata mimi nilikosa.
Kwa watu hapo wenyewe tuko hapa hapa.
Kule sio huku.
Oya, mbona unamtishia?
Alikuwa hajaniangalia Nancy hapo.
Halo. Naam. Hao wanataka wafanye kikao fulani. Lakini nataka wale
Sema hata mimi nilikosa.
Kwa watu hapo wenyewe tuko hapa hapa.
Kule sio huku.
Oya, mbona unamtishia?
Alikuwa hajaniangalia Nancy hapo.
Halo. Naam. Hao wanataka wafanye kikao fulani. Lakini nataka wale
Sema hata mimi nilikosa.
Kwa watu hapo wenyewe tuko hapa hapa.
Kule sio huku.
Oya, mbona unapamtishia?
Alikuwa hajaangalia Nancy hapo.
Hao wanataka wafanye kitu fulani, lakini nataka wale.